Mwenzake. Na moja kwa moja kabisa nimeona Doto amepata alama. Amepiga moja, amelenga sehemu sahihi kwa upande wake. Anaonekana kumkimbia kimbia hivi, alafu akirudi anarudi kwa umakini kwa upande wake. Ana mbwembwe.
Na Mustafa Doto anaonekana kama anataka kucheza na jukwaa. Kuna panchi zimelendi kwake, ameenda kubendi katika canvas, amerudi. Si mbaya, lakini kumbuka hii ni raundi ya kwanza, unatakiwa kuchanga mahesabu yako vizuri sana. Tazama pambano lililopita namna ambavyo Nasri Haji alivyotumia karata zake vizuri, alivyochanga karata zake vizuri raundi mbili za awali, ya tatu akagawana, ya tatu akashambuliwa, ya pili, ya nne akagawana. Lakini hii ni raundi ya kwanza. Mustafa Doto amekuwa makini, lakini pia ameruhusu mashambulizi kadhaa kutoka kwa Johnson Mwaipopo. Na kwa kimo walau Mwaipopo amemzidi baadhi ya sentimita kidogo mpinzani wake. Na Mwaipopo ni huyu ambaye mwenye ring boot zake nyekundu, socks za blue pamoja na bukta nyeupe na glove nyeusi. Anakatiwa ringi na Mustafa Doto, lakini bado ameonekana yes, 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 yes. Oh! Mustafa Doto anaruhusu mashambulizi, lakini pia anaachia gadi yake iko chini. Kuna sometimes anacheza open guard, sometimes anacheza half guard kama hapa amekuwa kwenye kuweza kumchejuzi mpinzani, lakini akumbuke kwamba huyu Johnson Mwaipopo pia ni akili nyingi. Kiuasili hawa wote ni maboksa. Unajua kwenye ngumi kuna aina mbili za mabondia. Damaro Kamara ikikaa kwenye njia akitandika kamba. Maboksa ni wale wakina Pacome, kina Chama, akili nyingi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wote wanatumia maarifa zaidi pasi na nguvu, lakini Johnson Mwaipopo ni bondia ambaye anatumia maarifa. Hii ni raundi ya pili. Lakini katika baadhi ya punch mfumo wa kujilinda zaidi. So far kwa miaka hivi karibuni mchezo wa boxing mabondia wengi wamekuwa wakicheza kwa kujilinda, kwa sababu usiwe mtu wa kushambulia tu, kwa sababu usipo tizo. Na hii ni sio knockdown, mwamuzi ndio maana hakuhesabu. Lakini so far round ya pili Mustafa Doto bado yupo katika changamoto ya yeye kuweza kumeni Mwaipopo. Johnson Mwaipopo anapiga namna ambavyo anavyotaka, yani anamchambua, anapiga body, anapiga kichwa, anapiga body. Tazama hata nguvu za Doto zimekuwa tofauti. Anapiga anakosa. Yes, right hand nzuri imetua na imerendi kwake. Asipoangalia anaweza akapoteza kwa pointi nyingi. Lakini mchezo wa ngumi ni mchezo ambao pia mchezo. Lakini hadi sasa Johnson Mwaipopo huyu mwenye dread amecontrol mchezo vizuri. Ameweza kupigana namna ambavyo anavyotaka. Yes! Knockdown. 2 3 4 5. Anamwambia nenda kwenye neutral corner. Yes, anafuta. Unapompiga mpinzani akienda chini, inabidi hautakiwi kuendelea kumshambulia. Unachotakiwa ni kwenda kukaa kwenye neutral corner kusubiri mwamuzi aweze kuwarudisha kati. Nimekwambia mpaka sasa amecontrol vizuri. Sijamaliza kauli yangu. Yes. Gadi yake inakuwa iko open sana. Ameingia na palia. Hawezi tena kucheza kama ambavyo ameanza hii raundi ambayo ya pili kama sitokosea. Lakini bado ana shida ya kutengeneza mashambulizi. Amebadilisha mfumo, ananyanyua S. Maji yamezidi unga, hazina madhara, lakini pia inaonekana tanki kama limetoboka, kwa maana upepo kidogo kama unamuelemea, kwa maana kwamba anamtafuta mpinzani lakini bado hampati. Johnson Mwaipopo kuna kitu amekidhamiria na anakionyesha.
Kabisa upande wake anakaa anamtafuta mpinzani, hajilindi tena na kama ameonekana tayari, ameshaonekana ya kwamba ameondoka mchezoni kwa upande wake baada ya kuanguka, amehesabiwa na mwamuzi, lakini ameinuka sasa, na moja kwa moja unamuona Mustafa Doto akiwa anamaliza pambano hili kwa upande wake akiwa
Okoa kwa sababu alikuwa anashambuliwa, lakini ni yeye tu Johnson Mwaipopo huyu mwenye dread kuweza kumaliza pambano. Amemcontrol Mustafa Doto, amecontrol fight. Ukitaka kuamini mpinzani anavyoshambuliwa, tazama anavyohema. Angalia tumbo lake, kwa maana kwamba upepo umeanza lingo. Fitness ya mpinzani, physical appearance baada ya raundi kuisha. Tazama ngumi ambayo imetua kufanyia kazi, lakini bado fumbo la Johnson Mwaipopo limekuwa gumu kwa Mustafa Doto kuweza kulifungua. Nikukumbushe hili ni pambano la raundi 4, pambano la Walter, nikiwa namaanisha Super Bantam kwenye ring boot nyeusi na bukta nyeusi na glove nyeusi, na Johnson Mwaipopo ni huyu mwenye dread na ring boot nyekundu. Yes, jab na right imetua. Yes, nice combination vizuri. Naam, anashambulia, anashambulia, anashambulia Johnson Mwaipopo.
Ame wa Mustafa Doto, na Mustafa Doto anajaribu kumseduce kwa jab, lakini anaonekana nguvu zake kwenye kurusha panchi si zile ambazo yes amekubali. Sasa Johnson Mwaipopo kama Jim, unaona amepiga, amemzunguka. Yes, mchezo mzuri
Kabisa. Kitu ambacho tunachokishuhudia hapa, Johnson Mwaipopo yeye ndio ambaye anaupeleka mchezo, yeye ndio ambaye anaamua jinsi ya kuwa mchezo na ndio maana pia anakwenda anampiga Doto, hajilindi tena mpaka hivi sasa. Kwa raundi ya pili hatujamuona akijilinda, na hata raundi ya tatu pia hatumuoni tena akijilinda. Anampatia mpinzani wake mwanya wa kuweza kumwadhibu pale ambapo anapopata nafasi, na ndio maana pia hata Mustafa hata pia Johnson Mwaipopo kama kitu ambacho nachoona bado anakuwa anamfuata, na sasa hivi inaonekana Mustafa Doto sasa ameanza kumuogopa, anarudi zake yeye nyuma, hajilindi tena, anarudi zake nyuma, na Mwaipopo anaonekana ya kwamba ni mtu ambaye imekuwa ni ngumu kabisa kwa Mustafa Doto kwa upande wake, hajilindi tena, ameshaondoka hata pia hacha mchezoni, ameonekana ya kwamba anamkimbia mpinzani
mchezo wa Mustafa Doto kwa sababu amekuwa hataki kukaa naye karibu kwa sababu ameshagundua kuna namna inamgharimu, ndio maana anataka kupiga akiwa mbali, anaanza na jabu. Yes. Vizuri kutoka katika kona yake, lakini amekuwa akicheza open guard. Hii inaweza kumsababishia madhara kwa sababu kuna namna anashindwa kui counter punch right ya Johnson Mwaipopo kwa sababu ikija anavyocheza ameenda kwenye kamba na amekaa sehemu ambayo nzuri, Mwaipopo anatumia kwa ajili ya kuweza kumwadhibu. Yes. Kitu kitakachomgharimu Mustafa Doto kucheza na jukwaa, kutaka kulala kwenye imetamatika. Raundi moja imesalia. Ngoja tupitie tena picha za marejeo tuweze kuona kile ambacho kimetupita walau kwa haraka haraka. Tazama kona zote mbili, ngumi tatu zimefika, ya nne imefika, ya tano imeweza kuweza kuweka, ya sita imefika, umenielewa? So ni sehemu ukisimama naye Mwaipopo ni hatari zaidi kuliko kutembea, na ndivyo ambavyo raundi hii Mustafa Doto alikuwa akipiga na kuondoka, lakini bado inaonekana maji yamezidi unga. Sitoshangaa kama fight ikiisha raundi zote nne kamili, sitoshangaa kama fight ipata manufaa kulingana na kile ambacho anachokionyesha. Bado second wa Mustafa Doto anamwambia pigana, pigana. Yaani kwa namna ambavyo maelekezo anavyompa, anamwambia pigana, ingia, wewe ni mfupi, yeye ni mrefu, cheza naye ndani. Umeelewa namna ambavyo anavyomfundisha. Mwili tu unaonyesha kitu gani anaambiwa. Na kona zake, kwa maana kwamba second zake katika kona yake, bado kile ambacho amemuelekeza hakuna cha zaidi zaidi ambacho amemuongezea, sana sana kumwambia focus na mchezo, round ya mwisho hii, round ya lala salama, kile ambacho tumekianza bukta nyeusi, kucheza hivi hivi akiwa mbali, lakini akicheza kwa namna ambavyo ya kujilinda zaidi. Na nimeona sasa hivi ameinua gadi, ameacha kucheza akiwa na open guard na half guard, ameinua kwa sababu anajua
kabisa. Ni pambano lenye uzani wa Super Bantam ambapo nawakutanisha Johnson Mwaipopo dhidi ya Mustafa Doto. Johnson Mwaipopo ni huyo ambaye ana rangi ya blue kwa weupe na ring boot zake ni nyekundu na socks za rangi ya blue, lakini kwa upande wa Mustafa Doto yeye ni blue corner akiwa amevalia bukta ya rangi nyeusi. Kwa moja, hii ni raundi ya 4 katika pambano hili la raundi 4 kabisa, ni raundi ya mwisho kabisa. Kila bondia Mustafa Doto ameonekana sasa, hii ni raundi ya 4. Ameanza vizuri mwanzoni, haribu kwa upande wake, anamwachia mwanya mkubwa sana mpinzani wake. Na akumbuke kwamba hii ni raundi ya 4, ni raundi ya lala salama. Kila bondia anataka kufanya vizuri. Kuna kitu ambacho anamwachia sana Mwaipopo, kile ambacho kinachomtokezea kwa upande wake. Mwaipopo ameonekana kujiamini zaidi. Hii ni raundi ya mwisho kabisa kwa upande wake. Anakuwa anatumia akili bado. Mwanzo anaonekana kutumia akili, sasa anapiga mgongoni, sasa anapiga hivi. Sehemu hizi za mbele anapiga akiwa kwa sehemu hii, akiwa anapiga ngumi hivi kwa maana kwamba wanakuwa wanapigana kawaida, sio ile kupigana kwa ule utaalamu. Ni kama fighter tu na sio
chini shida. Yes, gadi yake uko chini, anaruhusu mashambulizi.
kabisa. Gari yake ipo chini kabisa, akiwa anaruhusu mashambulizi moja kwa moja kabisa. Inaonekana Mustafa Doto tosha kabisa kwa upande wake.
Na anajitahidi naye pia vile vile kubadilika, ikiwa ni raundi ya mwisho kabisa, akiwa anajitahidi kuonyesha, anatikisa kichwa, anatumia
Kimetokea katika raundi zilizopita. Usimkatie mtu raundi ile ya nne. Na hapa ni Nanga Hotel katika maeneo ya Paje visiwani Zanzibar, unatupata mubashara kabisa kupitia Spice, lakini nikwambie mwenzangu ni tupo pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba gurudumu hili la masumbwi linakwenda sambamba kabisa. Nitambue uwepo wa Mad Max Koga kutoka nchini Ujerumani, miongoni mwa mabondia wakubwa sana pia katika mchezo wa MMA, sanaa za mapigano, lakini pia pamoja na timu yake Mad Max Koga ambaye amekuja nayo hapa kwa ajili ya kusupport vijana wa Zanzibar. J Boxing wametuletea usiku huu wa Boxing in Paradise kadhaa kuweza kumalizika. Ni Mustafa Doto dhidi ya Johnson Mwaipopo. Bwana, ngumi nzuri sana hapa zinapigwa, wanaume wanapigana. Boxing ni mchezo wa kupigana, mpira utacheza, basket utacheza, tennis utacheza, boxing utapigana. So far raundi ya tano inaelekea kutamatika na ni mwanzo mzuri wa kile ambacho kimeonekana toka pambano.
onekana kumalizika kwa upande wake, ambapo pia mabondia katika raundi hii ya tano kila mmoja ameonekana kuwa anajaribu vya kutosha kabisa kutoka kwa mpinzani wake, lakini pia hapo unaona kabisa katika raundi hii ya tano Mustafa Doto akiinuka kwa upande wake, ambapo pia JOHNSON MWAIPOPO alijitahidi kupiga kwa upande wake na kumpeleka chini uzani wa Super Bantam. Ni raundi ya sita hiyo na ni raundi ya mwisho kabisa kwa mabondia hao. Ameonekana mchezoni kwa maneno mpinzani wake JOHNSON MWAIPOPO. Sasa hatujajua raundi hii ya mwisho, raundi ya lala salama itakuwaje, ambapo wanajaribu pia kumpiga katika sehemu za mbavu ili kumaliza nguvu kwa upande wake kumsoni, maana amekuwa akijiwacha wazi sana Mustafa Doto, na akiwa bado anaendelea na zile mbwembwe zake za kwenda nyuma na kurudi mbele, lakini sasa ajitahidi vya kutosha kwa upande wake, na ambapo katika raundi ya kwanza, ya pili na ya tatu tunamuona hata pia Mustafa Doto akiwa tayari ameshachoka, anapumua kwa shida kwa upande wake, anakwenda ili mradi wacha tuone jahazi likilimalizika hili, na moja kwa moja kabisa na Mwaipopo amejaribu kurudi nyuma, amejaribu kurudi nyuma taratibu sasa, na hizo kelele ambazo zinasikika ni za mashabiki.
Amechanganya miguu, kuna muda anaweka orthodox, mwingine anaweka anajisahau.
Kwa upande wake amekuwa anajisahau sasa, ameanza kuchanganyikiwa, hajui anatumia mguu gani. Kwa upande wake mara anatumia orthodox ama southpaw pia vile vile, lakini pia kuna muda pia alikuwa akiiga na kama sio mwamuzi kuwa nyuma yake angekuwa ameanguka tayari kwa lile kombora ambalo lilikuwa limemkuta kwa upande wake. Lakini makombora yote ambayo amekuwa amepigwa usoni, hapana, bado haujanipata, haujafanya kitu chochote kile. Ambapo pia tunaona, lakini ile kombora kama sio mwamuzi kwenda kumuelemea, basi tungekuwa tunamuhesabia kwa chini second naye. Lakini baada ya kupata ule ubavu wa mwamuzi akaona ni raundi sita hilo na kukutanisha JOHNSON MWAIPOPO dhidi ya Mustafa Doto. Anamwambia njoo, nataka kurudi mchezoni, maana raundi hii ya sita ameonekana akijilinda mara nyingi sana. Na Mwaipopo kwa upande wake ikiwa anajaribu sasa kupambana naye mpinzani wake katika raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, alionekana kufanya vizuri, ameonekana sasa kujiacha wazi na tayari Doto ameonekana kumfuata. Ikiwa atajaribu tena ya mwisho pale anaweza akamwangusha. Ikiwa angejaribu pale ya mwisho unaona kabisa Mustafa Doto sasa ameonekana kuchoka kabisa. Ile imepenya nayo imepita kwa upande wake, mpaka wakati mwingine anakuwa anamkosa. Johnson.
In my head, I have scorecard of the judges, and now I would like to introduce to the result of the judges. Judge number 1, Ahmed, 58-54. Judge number 2, Saidi Nguzo, his score 60-52. Fatma